Anapenda vigodoro. Anaweza akavipiga hata 10. Gigi, umeona maana Gigi alikuwa anavaa vile vigodoro, mwisho zumba akapewa ambassador. Yaani hiyo ni kikonki, yani mtu ambaye yani ni konki. Kwa unalijua jitu lile lina mabaipola mengi. Jini kabisa. Shilole naye anavaa vigodoro.
Shilole?
Shilole anavaa vigodoro.
Masha.
Anavaa kigodoro. Kwa nini asivai kigodoro? Zuchu anavaa kigodoro. Yaani tena Zuchu ndo anavipenda hatari. Umeona vile vile kishapu chake kidogo dogo. Amenifuata kanikuta mimi niko kwenye mambo yangu, kanifuata ananiambia mke wangu, nataka siku na leonti, sijui nataka sijui unizalie mtoto wa pili wa mwisho. Ina maana mimi nimekuwa mwanamke wa kuzaazaa. Michezo yake kunipiga pigia simu kuuliza sijui uko wapi, sijui umelala na nani, inamhusu.
Kumbuka siku hizi anapiga simu?
Anapiga simu kama kichaa, anatuma message kama mwendawazimu. Yaani ni
Okay, Masha Love wewe ni ambassador sasa hivi wa nguo za ndani, sidilia, bra na vigodoro na nini. Ningeomba kwanza unitajie list ya watu maarufu wa kike ambao wanavaa vigodoro.
Watu maarufu wa kwanza kabisa Aunty Ezekiel. Aunty anapenda vigodoro. Anaweza akavipiga hata 10.
Aunty
Aunty anapenda vigodoro. Jamani, Aunty ni mkwe wangu, asije akaniua. Lakini anapenda vigodoro, Aunty anavaa vigodoro. Nani Gigi. Umeona maana Gigi alikuwa anavaa vile vigodoro, mwisho zumba akapewa ambassador. Yaani hiyo ni kikonki, yani mtu ambaye yani ni konki. Kwa unalijua jitu lile lina mabaipola mengi. Jini kabisa. Tayari. Lakini hivyo haya, kuna msanii gani tena mwingine anavaa kigodoro? Wengi, Ambalulu vigodoro anavaa, shepu anayo, lakini anavaa vile vinani, vinaitwaje vile? Vibastilista. Vibastilista vile vina vitobo ambavyo anavaaga sana Gigi vile. Yaani ile mzigo unakuwa umetoka, alafu mzigo unakuwa umebana nyama. Shilole naye anavaa vigodoro.
Shilole?
Shilole anavaa vigodoro.
Masha.
Anavaa kigodoro. Kwa nini asivai kigodoro? Zuchu anavaa kigodoro. Yaani tena Zuchu ndo anavipenda hatari. Umeona vile vile kishapu chake kidogo dogo. Lakini mzee wa yaani naye anavipiga taratibu taratibu.
Zuchu naye anapiga vigodoro.
Anapiga.
Kwa nini Masha umemweka Zuchu kwenye profile picha yako Instagram?
Mimi nimemweka Zuchu katika profile yangu ya Instagram kwa sababu yani naweza nikasema hivi kwa Kiingereza wanasemaje? Yaani namuadmire au namkubali. Kwa Kiingereza kuna kitu kimoja hivi wanasemaje? Yaani mimi nampenda sana huyu dada. Ndio maana nimemweka pale kwanza. Yaani ni mtu ambaye nampenda kabla bado hajatokaga. Ni mtu ambaye namfuatilia sababu mara ya kwanza kabisa Zuchu nimesikia tangazo lake lile la nani, la Wasafi. Ama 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 si la redio sijui ni na nini ile. Kwa hiyo yani mimi namkubali siku zote na mpaka ametoka na anafanya vizuri nyimbo zake waga. Yaani yeye anajua kucheza na masikio yangu. Yaani ngoma masikio yenyewe inafanya nka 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 nka. Yeah.
Kuna kitu chochote labda ambacho Zuchu aliwahi kukufanyia, kukupa labda ambacho labda uko proud nacho?
Yeah, alishawahi kunipa.
Okay, nini hicho?
Kwa sababu nilipofanya ile video yake alinilipa pesa. Kwa hiyo ile pesa ilinifanya nilifanya vitu vingi ambavyo ni siri yangu mimi, lakini alishawahi kunilipa.
Bwana Zuchu ni washikaji wa karibu sana.
Yaani ni washikaji ndio wa karibu, lakini ni kwa sababu tu ya kufanya kazi. Lakini sio kwamba mimi Zuchu labda yani tuna ule tumeongozana tumeenda huku tumeenda huku, hapana. Ila ni mtu ambaye mimi nafanya naye kazi, namkubali, na mtu ambaye yani yuko busy na kazi ya focus na mambo mengine, si mara bwana si nini. Sijawahi kumuona naye mtoto wa watu. Ni bikra kama unavyojua, Bikira Maria.
Ah, Masha.
Kweli.
Masha, unajua mji mdogo, kuna story nimesikia za chini chini lakini wambea wanazisambaza sasa hivi kwamba Zuchu anatoka na Diamond. Hii ni iko chini chini sana. Hizi stories zinaongelewa ndugu yangu.
Yaani huwezi amini. Yaani habari ndio kwanza unanipa. Yaani umenisurprise hapa sasa hivi. Kiukweli wallahi wa baba latu. Haki ya Mungu.
Zinaongelewa sana chini kwa chini.
Wanatembea na Bigi. Nipe mkanda sababu mpaka wewe umeongea ujue hiyo habari utakuwa.
Masha unajifanya hujui uongo.
Sitaki kujizima data mwenzangu huko, mimi sipajui. Mimi ninavyojua damu kubwa yule ni bosi wake, wanafanya kazi kama ilivyo. Sijui unanielewa? Sijui unanipata?
Unaogopa utazingwana na Big tena.
Aka. Mimi nazungumza naye kwa sababu gani jamani? Siwezi kuzungumza. Yaani hiyo habari ambayo unaniambia Zuchu anatoka na Bigi. Kwa ninavyojua Zuchu anatoka vipi na Bigi wakati yule mtoto hajawahi kufanya hivyo vitu.
Unaona uhakika gani kwanza Zuchu hajafanya hivyo?
Nina uhakika kwa sababu sijawahi kumuona. Yaani hata siku moja ni nimuone tu kwamba labda akasema amesema oh jamani bwanangu sijui kafanya hivi. Jamani mwenzenu nina pambe yangu pale au nina mboga. Sijawahi hata siku ya sasa hivi mimi nitaanza kusema Zuchu anatoka na Bigi. Kwa mimi ninavyojua wanafanya kazi, hivyo vitu ni sio vya kweli. Watu kama wanaongea wanaamua wao kuvizucha. Nani Diamond hawezi kutembea na nani na Zuchu ni mfanyakazi wake. Umeshaelewa? Haya, na Zuchu pia hawezi kutembea na Bigi hata siku moja. Sasa hapa kama wewe ndio unaombea kamili au kama unataka kunifanya mimi unifanye mimi ndo mila kuili, unitandikie zulia la kichwani la fitina.
Okay.
Sitaki. Uwapigie simu waulize. Mimi sio Juma Lokole. Juma Lokole ndo kila kitu. Ndio mambo yake. Mimi huko sipo.
Okay, Masha Love umekuwa ni mtu ambaye unamsupport sana Diamond na timu nzima ya WCB na pia umesha kuprove kuwa wewe ni team WCB. Hivi karibuni Wasafi au Diamond ameizindua Wasafi Bet na tumeona watu mashuhuri wengi wenye majina Instagram wakigewa ubalozi, na baadhi ya watu walitegemea kuwa Masha Love naye atagewa ubalozi kwa sababu yeye ni mmoja wa watu ambao wanamshabikia sana, lakini pia una jina lako Instagram, kuna watu wengi wanakufuatilia. Kwa nini Masha kugewa ubalozi kama wengine ambao walipewa?
Sidhani kama kuna hoji la swala la kukosa mimi kuwepo katika kuwa balozi wa nani wa hiyo nini Wasafi Bet. Nani Wasafi Bet mpaka nakosea. Ushafahamu? Sidhani. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa ndo kwanza wameanza kazi na bado wanahitaji maambasada wengi. Hatuwezi jua, labda nitaitwa. Umenielewa? Lolote linaweza likafanya nini? Likatokea. Lakini sio kwamba sikualikwa. Wale walioenda pale wote ni maambasada, ndio maana wameenda. Sasa nitaalikwa mimi, kwa nini mimi niende nikiwa sio ambasada? Kama wataniita, kwa sababu kama mfano ambassador anahusika na iko kitu, mfano nani Dulivani, mfano da Jackie, Jackie Wolper. Aya, kina nani? Wengi wengi ambao walikuwepo pale, kina Mwijaku, ushafahamu. Lazima wahudhurie kwa sababu ile ni kazi. Sasa kwa nini yani mimi yani niende? Nitaenda tu bila kualikwa wakati sifanyi kazi? Kama ambassador, kama mimi si ambassador, lazima kuna sherehe yangu niwepo sababu ni ambassador. Je, nitaitwa kama chawa? Mimi sio chawa.
Sasa pale si walitangazwa kwa mara ya kwanza kabisa kwa ndo maambasada, na of course waliopo pale sio wote ni team WCB. Kwa mfano mzuri Mwijaku. Mwijaku ni mtu ambaye amekuwa akimsema sana Diamond kwenye mitandao, lakini tunaona amegewa uambasada. Wewe wa kupewa na kile kitendo cha Mwijaku labda kupewa ambassador ili hali yeye si team WCB, labda ilikupa picha gani wewe?
Haijanipa picha yoyote kwa sababu mimi nimesha, yani mimi kama mimi toka niko na kina Diamond, toka niko na kina au Wasafi, kuna vitu vingi ambavyo mimi nimefaidika kushinda hata huyo Mwijaku. Umeelewa? Huyo Mwijaku siku anaweza akawa amepewa hata 100,000 au 200,000. Ushafahamu? Akawa yeye ndo amepewa. Lakini mimi napata hela zaidi kushinda yeye. Mimi naingiza sana. Kwa hiyo kama nimekosa hapo Bigi, kuna vitu vingine ananisaidia, aiza kodi yangu. Muda mwingine nikampigia Diamond nikamwambia nina matatizo haya, akanisaidia. Nikampigia Bi Sandra, nikamwambia Esma, Esma kuna kitu naomba unisaidie, akanisaidia. Ushaelewa? Sisi yatima bwana, tukisaidiwa, tukiomba kwa Mwenyezi Mungu tukaswali mara moja moja, tukienda msikitini ikatokea tukaswali kwa bahati mbaya, tutaombea dua, Mwenyezi Mungu atawafungulia kwenye kazi zao. Lakini sio kwamba lazima eti kwamba kwa sababu nimeachwa mimi ameenda kufuatwa Mwijaku eti kwamba Masha mimi nitakasirika nitafanya nini? Hapana, sio kweli, hakuna kitu kama hiko. Kwanza kabisa naomba tu nikukumbushe, mimi nina nafasi kubwa sana kwa Bigi na nina nafasi kubwa sana WCB kushinda hata hao ambao wamefuatwa tu juzi kati kupewa uambasada. Vipi? Kwani nani Juma Lokole ni ambassador? Maki tusiongee sana. Juma Lokole ni ambassador wa nani? Wa Wasafi nini?
Na mkataba wake ambao unamzuia labda.
Mna mkataba upi? Kwa sababu yeye anafanya kazi na WCB, hana mkataba sehemu nyingine. Acha unafiki.
Sana kipindi cha ICU ambacho kinaruka kwenye nani nyingine.
Kipindi cha ICU hakiwezi kumzuia yeye kuwa ambassador sehemu nyingine. Mfano hai ni mimi mwenyewe. Mimi ni ambassador wa makampuni mawili tofauti. Ni ambassador wa Esther Dali ambao wa Saffron na ni ambassador wa Natural Ladies Point. Kipi ambacho kinanizuia? Pia naweza nikafanya kama kuna kazi nyingine imetokea, lolote limetokea, naweza nikafanya. Sasa niambie kwa nini Juma yupo? Kwa nini mbona hujamjaji Juma unjeli wewe? Nitakupiga na wewe.
Basi nimeanza na wewe.
Unaanza na mimi, umpigie simu Juma hapa umuulize kwa nini wewe hujapewa nani? Au hujapewa hizo nini sijui uambassador. He? Jamani. Vitu tunavyopewa vingine ni vikubwa, sio mpaka nyinyi mvijue. Wewe kama Diamond mimi ananipa nani? Kuna kitu ananipa hata muogo labda nakula, unanifaidisha. Kwa hiyo unataka kama mfano Diamond kanipa muogo nipige simu. Jamani, jamani mko wapi? Diamond kanipa muogo huku.
Basi una post.
Hapana.
Anyway, Masha, nirudi ili trendi kwa kiasi fulani ukiwa unacheza na Dr. Kumbuka, baadhi ya watu wakasema penzi limerudi. Hem, niambie kwanza ilikuwaje?
Siwezi kumuongelea huyo mtu kwa hapa kusema ukweli, kwa sababu tulikuwa tumelewa. Mimi mwenyewe nilijikuta tu kiko kitu nimefanya nini? Nimekipost. Mimi siwezi kutembea na yule mwanamume. Yaani simtaki tena. Tunalea watoto. Tutalea mtoto, sio watoto. Maana hata hajanizalisha dunia. Nitalea mtoto sababu yani amenifuata kanikuta mimi niko kwenye mambo yangu, kanifuata ananiambia mke wangu nataka siku na leo, sijui nataka sijui unizalie mtoto wa pili wa mwisho. Ina maana mimi nimekuwa mwanamke wa kuzazaa. Yaani mimi nimekuwa, yani akijisikia hapa sio sehemu ya kuhifadhi, kumbuka koma huko ulipo. Tumbo langu sio la katika tumbo lako nikuzalie mibofu kila siku. Tena naomba we sitaki na michezo yako tena, mfikisheni salamu. Michezo yako kunipiga pigia simu kuuliza sio uko wapi, sio umelala nani, inamhusu.
Kumbuka siku hizi anapiga simu?
Anapiga simu kama kichaa, anatuma message kama mwendawazimu. Yaani ni anapojisikia yeye kunya ni anakunya. Mimi sitaki. Usinipigie simu, usinitumie message, usiniulize la nini wala nini. Mtoto namhudumia mimi mwenyewe, najiweza. Mimi ni mwanamke mpambanaji. Nitapambana na mwanangu atakuwa. Na vile ada ndo, yani kwanza ada ndo mlipia mwanangu ya shule. Natoa mimi mwenyewe, atoe, hajawahi kutoa hata 1000. Hela ya kompas tu 500 imemshinda, 500. Nani lula. Kompas tulishanunua. Lula tu kashindwa kununua. Penseli tu ya ufutio kashindwa kununua. Haya wa nini huyo?
Siku ile mlijiachia, akaona unajiachia na nini mahagi, tukasema penzi linarudi.
Nilikuwa nimelewa. Tena nilikunywa double kick. Yeah. Nilikunywa double kick. Yaani ningefanyaje?
Kwa ina maana mkaondoka pale sababu ulikuwa hujielewi.
Mimi nilikuwa nimelewa.
Mkaojielewi mkaondoka wote.
Yeah. Ah, sikuondoka naye. Sikukusikia vizuri we. Ah, tulilala wote. Asubuhi tulivyoamka tumekungutana, sina cha kukueleza. Yaani tulikuwa na mito, mimi nimegeukia huku. Nauli hataki kutoa. Sasa mimi huyo wa nini huyo mwanamume? Wa nini nilala naye kwa bahati. Mapenzi yangu mimi nakumbuka tukikutana ni kwa bahati mbaya. Sio kama tumekusudia. Hatujawahi. I don't like.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.